Kutana na Mungu wa kweli, huwezi kuishi kiholela holela kwenye dunia hii ambayo unaiona inaharibika. Ndipo Biblia inasema siku moja Nebukadneza akaanza kutembea kwenye enzi yake, anaangalia jinsi ambavyo ameipiga Yuda, sehemu ya Ashuru huko aliwatandika wote, akashuka. Sasa kumebakia nini? Akaanza kutembea kuangalia enzi na utawala. Ndipo Mungu akasema ngoja nimpe siri hii, japo ni mpagani mwabudu miungu, na nchi ya Babeli ina sifa ya miungu toka zamani. Hata Sadamu alipoondolewa, sanamu za Sadamu kila mkoa wa pale Iraki ulionekana zipo. Wairaki walikuwa wanazikanyaga sanamu zile zinaanguka, maana ndio roho zilizokuwa inaongoza katika Babeli. Sikiliza nikwambie, Mungu akamtokea huyu mtawala mbaya Nebukadneza, akamletea lifila mmoja usiku wa manane. Mungu akisema na mtu, Mungu anatisha sana. Na ndio maana mimi nasikiaga huwa nahubiri redioni, napigiwaga simu, mchungaji, nimeota ndoto. Umeota ndoto gani? Si nimeota ndoto nakula nyama za watu, nakula sijui michicha, nakula ubwabwa sijaalikwa. Alafu ina maana gani mchungaji? Sikiliza nikwambie, leo tu wakiwa wanajimu ambao wanatembea ndani ya kanisa la Bwana. Sikiliza nikwambie, hayo yote yanatokea, unakutana na mambo magumu, ni kwa sababu hujajipatanisha na Yesu. Leo, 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 we mtoto wa Yesu, nataka nikupe hadithi ambayo ni kweli na amina. Utakapopatana na Yesu, utakapomkubali Yesu, Yesu huyu mwenye kufunua mambo yaliyofichwa yupo jioni ya leo. Yule jamaa Bwana likaota ndoto, ndoto ikampotea asubuhi na mapema. Maana Mungu akimtembelea mtu yeyote, hata mwenye kiburi, ananyoka tu kwa hiari. Yesu anashughulika na viburi, na mimi nilikuwa na kiburi kama ulicho nacho wewe. Yesu alinishughulikia. Nilishawaambia toka juzi, mimi nilianza kulia kwenye ukumbi wa starehe, niko mbwi nalia machozi, nyimbo zinapigwa, watu hawaelewi machozi yanatoka wapi. Na machozi ya mlevi, mlevi, mlevi huwezi kumnyamazisha akianza kulia. Ninalia, Mungu ananishughulikia na ulevi uko ndani, watu wanashangaa nalia na nyimbo za Franco. Ya. Sikilizani niwaambie, na watawala wakiwa washirikina, hali ya dola na utawala ule lazima iwe mbaya, na ndio maana tunalia usiku na mchana. Kimbilieni msalaba wa Yesu ili mpate kuwa salama. Ay. Sikiliza nikwambie habari ya Nebukadneza. Alipoota ndoto akasema, sikiliza, kuna watu katika taifa langu wanaitwa waganga, wengine ni wachawi, wengine washihiri. Washihiri ni wao watabiri wa nyota, watu wanaotabiri tabiri nyota hawa. Na mimi wakati nakuwa niliwahi kukutana na watu wa namna hiyo kule Dar es Salaam miaka ya nyuma. Kuna watu wanatafsiri tafsiri viganja, watu wa viganja. Na nyinyi mnasomaga kwenye magazeti Viganja viganja. Hizo ni ibada za miungu. Sikiliza nikwambie, wakaitwa, walijaa wachawi kwenye ile ikulu ya Nebukadneza. Alisema hakikisheni waganga wote wa nchi waje. Waganga wakajua tunaitwa na bwana mkubwa hapa mahela, hapa kuna kutoka, hapa kuna mipango. Wakakimbia wakaitana na wale waganga chipukizi wanaofundishwa fundishwa ambao hawajawahi kuruka hata mabawa hawajaanza kuota, na wenyewe wakabebwa na wachawi wote. Oh, nonde wachawi wote wakatokeza, wakaenda wakakaa. Mfalme akaibuka akasema, sikilizeni waganga, nimewaleta hapa, kaeni chini kwanza, mko chini ya ulinzi. Shida ni ya kwake, alafu anaweka watu chini ya ulinzi. Dola ameishika mwanaume, mko chini ya ulinzi, weka magoti chini. Wakashangaa wamekaa chini. Akasema, sikiliza, nimeota ndoto, ndoto yenyewe nimeisahau. Ndoto wote wewe unatusumbua sisi. Sikiliza, huyu Nebukadneza alikuwa na kesi na Mungu. Unajua kuna watu wana kesi na Mungu alafu wanataka wababatize wengine. Mungu anayefumbua mambo ya siri yuko jioni leo, atakuletea majibu ya maswali ulionayo. Yesu anajibu vizuri sana, ndio maana hesabu zake zinakubali. 2 jumlisha 2 atakwambia 4, lakini muulize shetani, 2 jumlisha 2 atakwambia 38. Ajijibia ovyo ovyo. Haleluya. Ndipo Nebukadneza akawakalisha waganga, akasema kuna kutoka leo. Akasema nataka niwaambie, nawapa muda, msiponipa majibu, msiponiambia habari ya ile ndoto, nawaambia nitawashughulikia. Walifikiri utani. Baadaye mmoja akaona atumie unyenyekevu, akasema yani hili neno linatoka kwa mfalme aliyoko gumu mno hili ndoto yote yeye, alafu tumwambie ndoto aliyoota ameisahau, alafu Adhabu kubwa na kutafsiri. Yule jamaa akawa kimbelembele. Hawezi mtu yoyote isipokuwa ni miungu ambayo haikai na mwili. Wakampelekea eti mzee, kuna mchawi mmoja anajibu majibu si yako. Akakasirika, kasema nawapa dakika chache nitang'oa vichwa vyenu. Sikiliza, wakaanza kikao, mfalme akaondoka, hofu nyingi, maana na kesi na Mungu. Unajua Mungu akianza kumshughulikia mtu, hasa wenye viburi, wananyokaga. Unashangaa utafikiri unalisha, sikualisha sio kualisha. Unashangaa kuna yani homa zinakuja sio homa, kwa sababu moyo unatabika tabika. Ay, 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 ay. Yesu yuko kwa ajili ya ukombozi. Nataka niwaambie, sio kushika dini, shika Yesu. Bwana atakusaidia, utakuwa salama, utakuwa uko vizuri. Hata ukiondoka hapa, break ya kwanza uko kifuani mwake. Sikiliza niwaambie, ulimwengu tulionao, ulimwengu umeshaoza. Niliwaambia mimi naifahamu Inonde. Mungu ni Mungu, Mungu ni Mungu. Mungu anatisha, hakuna cha mbabe, hakuna cha nani. Alishughulika na Nebukadreza. Nebukadreza kesi ikawa ngumu, wale jamaa wakachongelea wachawi. Bwana, kuna watu wameokoka wanajifanya walokole na wenyewe waje hapa. Kuna watu hata hapa Nonde wakiona fujo nyingi wako walokole. Unajua sisi tunasingiziwa singiziwa vitu tusivyofanya ili waaibike. Sikiza nikwambie, huwezi kumwaibisha Mungu tunayemwabudu. Mungu tunayemwabudu hajawahi kuharibika hata mara moja. Kosa la jinai wakasema aletwe Danieli, hilo lilikuwa ni kosa la kiufundi. Yaani kumleta Danieli kwenye mambo kama yale ni kosa la kiufundi. Huyu jamaa anazungumza na Mungu, hata akikuona unakuja kesi zako zimeisha. Jamani, ilikuwa na ufunuo mkubwa na maarifa na kutafsiri mpaka ndoto, alafu limejaa uwezo mkubwa wa kimungu, nikikwambia habari zako ni kweli. Akaletwa Danieli, akaambiwa sikiliza Danieli, wewe si unajifanya kimbelembele, huko mziki hapa mzito, wachawi hapa, wanga wamekaa chini, hamna kuruka na nyungu, wamepiga manyanga, usitoke hapa. Mfalme amekasirika, na nataka nikwambie wanga kiboko yao dola. Hata maaskari wanatandika makofi wachawi, mbona hawaloki? Lakini kamtandike wewe utaona cha moto. Sikiliza nikwambie kilichotokea. Nebukadreza walipopelekwa kina Daniel, Daniel ndio alikuwa wa kwanza kwa sababu alikuwa kiongozi wa wale jamaa. Kapelekwa kalio, kakambiwa jinsi ilivyo. Akamwambia bwana mdogo, shughuli ni nzito. Wenzio wamekaa hapa, sasa hao sio wenzangu. Wanakwenda kuchinjwa. Na wewe tuambia alichojibu Danieli, najua mijitu iliyokoka ina utulivu, haina haraka. Sema hii amri ni kali sana, lakini naomba mnipe muda. Muda sio kucheza cheza. Ukatangazwa mkesha wa dharura. Ya. Wakaitwa na CS watatu. Twende kwenye mkesha tukatatue mambo magumu ya siri yamekuja. Hatuwezi kwa akili zetu, kwa ugali kushiba, mpaka aliye juu sana ashuke atufunulie yale ambayo yamejificha huyo Mungu. Oh, hawa jamaa wakusumbuana sia ya kina Shadraka, Meshaki na Abednego wakasema hakuna shida. Wakaingia kuomba. Daniel amejitenga na wale na CS. Wananyi wanashadalaizi huku na yeye anashadalaizi huku. Biblia inasema ilipofika ule usiku wa manane, mzee wa siku akashuka, chumba chote cha Danieli kikajaa mwanga. Anaona ndoto kama ndoto, mwanga mkubwa, akiwa katika hali ya mambo, hali kama vitu havieleweki. Anaendelea kutulia, ameshaomba vya kutosha. Anashangaa ndani ya mwamba sanamu kubwa linajitokeza. Sanamu hilo la ajabu sana, juu ni dhahabu safi, lile kichwa la sanamu, lakini hapa kwenye mikono na kifua anaiona ni yale madini ya fedha yamekuwa kwenye mkono na kifua, lakini hapa tumboni mpaka kiunoni anaona madini ya dhahabu, anaona madini ya shaba yako hapa tumboni, lakini mguu huu na mguu ni chuma, alafu kwenye vidole kule chini nusu chuma nusu udongo. Daniel anashangaa kuona maono haya makubwa, chumba chote kinawaka. Anapoendelea kushangaa, Mungu akamwambia, mwanangu, tulia chini nikupige shule. Hii ni shule. Kabla hajaanza kumpiga shule akamwambia, hili ndio lidubwana aliyoliona mfalme. Hii ni tete, hali ni ngumu, lazima achanganyikiwe. Akasema, mwanangu, tulia nikupige shule. Ukitoka hapa kamtandike shule. Akasema hiyo madini ya juu kwenye kichwa ndio utawala wake. Dhahabu. Amestawi sana huyu jamaa. Leo ametulia kweli. Ndio utawala huo wa ndio hiyo Babeli, lakini utatoka utawala wake, utakuja utawala mdogo sana unaitwa Umedi na Uajemi. Huo mkono Na mkono mwingine huo fedha. Kuna utawala mdogo utatokea, wa kwake utaanguka, alafu hautainuka tena. Lakini hawa, huo utawala wa Umedi na Uajemi na wenyewe utaondoka. Huo utawala wa Umedi na Uajemi utaondoka. Wanasema eneo la Irani kidogo na eneo la Iraki kidogo, utakuja utawala mwingine wa Kiyunani. Ile eneo la kwenye tumbo yake shaba. Hapa ndio Wayunani waliwahi kutawala dunia. Hao Wayunani mnaona leo wana madeni kila sehemu. Dola ya Ugiriki inadaiwa madeni mengi, hata kwenye ile jumuiya ile ya Euro. Hawa jamaa ndio wanaodaiwa sana, waliwahi kutawala dunia Wagiriki. Mimi unajua kipindi nasoma nimejaribu kila fani nilishindwa. Nikataka kujifanya nitakuwa seaman baharia. Wakati tunasoma, unajua kipindi kile tunasema Afrika, kipindi kile kutoka nje ilikuwa ngumu. Miaka ile 78 sijui nafikiri nilikuwa sekondari. Meli ikilia, nilikuwa nasoma Kinondoni sekondari Muslim pale. Meli inalia bandarini kule shuleni tunasikia. Twa! Alafu darasa zima tunapiga kelele, oya! Walimu wanachanganyikiwa. Hey, tulikuwa na walimu wengi wengi. Hey people, don't make noise, noise. Tunasema oya, you know, we gonna take a ship my man, because Africa is not good my man. We gonna take a ship my man. We gonna... Matokeo yake nikawa seaman wa nchi kavu. Wenzangu wakaondoka. Mimi nikabakia kuwa baharia wa nchi kavu. Nikajaribu football. Cheza cheza football. Cheza cheza cheza. Nikacheza cheza na wachezaji wakina Julio hawa. Nimecheza nao, nimesoma nao darasa moja, mimi nilikuwa monitor wao. Nikashangaa wakanikata mtama. Nilipokaa chini nikaacha football. Nikaja Mbeya. Nikaja mwanamuziki, dansa, na ruka ruka, navaa kama Michael Jackson, nadunika kama Michael Jackson, nikitembea mitaa ya Mbeya, yani Jackson mweusi mweusi, ya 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 ya, la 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 la. Nikashangaa, nikaibukia kuwa mtagila kimpuni. Yesu alinihurumia mno. Ay, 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 ay. Huyu Yesu wa Nazareti ana huruma nyingi sana. Aliniokota Bwana, akanitengeneza, akanisaza. Niwaambie none, niwaambie na watu wa majengo na Ghana ya kwamba iko karandinga anaitwa Yesu. Twende kwa Nebukadneza. Sikiliza niwaambie, alafu baadaye tuombe. Fani zote nilijaribu ziligoma. Kutoka footballer, simeni, disco dance. Tena sisi disco wakati ule tulikuwa tunacheza unalipwa. Disco competition. Nilikumbuka niliwahi kuchukua ushindi wa pili hapa hapa Mbeya Hotel. Nikapewa ushindi wa pili, wakanipa shilingi 100. Nikaenda Songea. Tulichaguliwa watu watatu kwenda kucheza Songea. Kule Songea nikamkuta DJ mmoja anaitwa DJ Ngozi Ngozi. DJ Ngozi Ngozi akaweka muziki wake, akanikuta na hey, let's dance, let's shout shout. Sasa let's dance, let's shout shout. Tumetoka mbali na mwanaume. Yesu ana huruma nyingi. Huwezi kuamini haya ninayosema, lakini sikiliza nikwambie, Yesu kamanda anatengeneza. Hata wachungaji wangeshuhudia wangekwambia mambo mengi, lakini mimi ya kwangu ni hayo na mengine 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 mengi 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 mengi. Kumbi za starehe nyingi sana nimeingia, maeneo mengi nimepenya, kila sehemu nimekutana na mambo magumu. Yesu alinipiga Tanganyika jeki, kaniambia huku sio kwa kwako. Sikiliza nikwambia habari ya Nebukadneza. Danieli alipoingia akaona haya, akamwambia sikiliza, utawala wake huyu jamaa utaishi hapa. Watakuja watawala wa Medi na Uajemi, watakuja Wagiriki. Hiyo chuma miguu na chuma ni dola yenye nguvu mno kama chuma. Warumi ambao Yesu aliwakuta waliotawala mashariki ya Kiti, Rumi, Makaisari walikuwa hatari. Ilikuwa ni dola ambayo haikutegemewa kuanguka, lakini ilianguka baada ya miaka mingine. Hata wanapofufuka hawa ndugu zetu wa mashariki ya mbali chini ya kiongozi wao alishughulikia pia hapo katikati kwenye utawala wao. Sikiliza nikwambie, akaambiwa sikiliza mfalme, haya ndio uliyoyaona na ndio tafsiri yake. Mfalme akaanguka kifudifudi, akasema hakika tangu sasa Mungu wa kuabudiwa ni Mungu wa Danieli. Mungu huyu mwenye kujibu mafumbo ya mambo yaliyojificha ni Ambie ndugu zangu, alipoliona lile sanamu akaona jiwe lisilochongwa kwa mkono wa wanadamu, lilipiga ile sanamu tiki tiki, likaifumua fumua. Nini kinachotuambia hapo? Sikiliza niwaambie, habari za utawala huwa kidunia, siasa na mambo mengine yote, kuna siku yanakoma. Hatutaongozwa tena na masiasa siasa hayo. Masiasa siasa mwisho wake unafika. Na mwanaume lile jiwe anaotandika, yani atakomesha kwenye utawala wa miaka elfu, atapiga siasa zote zitakuwa kwa heri, maana ndani ya siasa pia uongo ni mwingi. Yesu ahadi zake sio hizo. Hawezi kudanganya. Akikwambia nitakuokoa, nitakuponya, nitakulinda, alafu nitakupeleka kunakotakiwa. Ndizo ahadi zake ziko hivyo. Dola hizi zitanyamaza kimya. Watawala walikuwepo. Dola ya Ugiriki ilikuwa na kiongozi mmoja anaitwa Iskanda Mkuu, aliyekuwa anapigana vita ambayo haijawahi kutokea. Aliwahi kupiga sehemu fulani, akatandika, akamaliza watu, akatafuta kijiji kingine akakuta hakuna watu, akalia machozi. Dunia unaiona inamngojea tawala moja tu, Yesu Kristo atakaye tawala dunia ile miaka 1000. Na sasa yuko kwenye maandalizi. Sasa hivi niwaambie ndugu zangu, Yesu yuko kwenye maandalizi, anarudi mara ya pili. Ndio maana ninasema mliokoka, shikeni wokovu kikweli kweli, acha kupiga wokovu wa kichina china, kaa vizuri na Yesu. Bwana Yesu anataka utakatifu, na nyinyi ambaye hamjaokoka mna dini, okoka. Siku zimeisha, hatunazo siku zingine, hatunazo habari zozote zingine. Nataka niwaambie habari ni moja tu, Yesu anarudi, alafu watu watubu, wamrudie Mungu, walio ndani ya kanisa wajitakase, waishi maisha mazuri, kwa sababu chochote kinaweza kikatokea. Hali ni tete, dunia imeshapigwa. Wakati ule wa nyuma kulikuwa na matetesi ya vita, tawala na tawala. Leo vita ya nchi kwa nchi haipo, lakini wenyewe kwa wenyewe wanagombana, wanaangamizana, wanatekezana. Nilipofika Rwanda, ndugu zetu na sisi tunahitaji kuomba sana. Watanzania, Watanzania, nyinyi watu wa Mbeya, mambo yote yamekaa vizuri. Mbeya haitakaa kama siku zote hivyo. Mnafikiri mtakuwa mnakwenda sokoni kununua makatapela siku zote? Mnafikiri mtakuwa mnakula sijui miwa nini siku zote? Kuna wakati vitu vitakuwa tete. Mmomonyoko wa dunia uko kasi sana. Dunia inakwenda, unabii, unabii unatimia, unabii, unabii. Sasa hivi tunangojea unabii moja wa kurudi kwa Yesu, lakini kabla hujatimia kuna misukosuko dunia lazima ipate. Watakaopona waliosimama vizuri na Mungu.